Kimataifa ya Vijana Duniani ilitolewa katika mkutano wa vijana wa kimataifa mwaka 1991 mjini Vienna nchini Australia, na kwa madhumuni ya kutafuta njia ya kuchangia fedha za kusaidia mifuko ya taifa ya vijana. Na baadaye katika mwaka huo wazo la kuwa na siku ya vijana duniani likaibuliwa katika mkutano wa dunia, na mawaziri ambao walikuwepo wenye dhamana ya baraza la vijana. Baada ya mkutano huo ambao huo ulikuwa ni mwaka 1999, Umoja wa Mataifa ilipitisha azimio namba 54 mkwaju 120 la kuifanya tarehe 12 Agosti kuwa kila mwaka itakuwa ni siku ya kitaifa ya vijana. Vijana oye! Vijana oye! Kama mnavyofahamu, vijana sasa ni asilimia takriban 77 ni vijana. Hiyo nyingine iliyobakia ni ya wazee. Maanake nyinyi vijana sasa ndio mnaotegemewa katika maendeleo ya nchi yetu. Kama mnavyojua pia, kauli mbiu ya siku ya vijana ya kimataifa ya mwaka huu wa 2021 inasema uimarishaji wa mifumo ya chakula, ubunifu wa vijana katika kuboresha afya na ustawi wa dunia yetu, yani transforming food systems, youth innovation for human and planetary health. Kauli mbiu hii inalenga kuonyesha kuwa mafanikio ya kidunia hayawezi kufanikiwa bila ushiriki wa kikamilifu wa vijana. Katika yote haya bado tupo katika ugonjwa wa uviko 19. Najua kwamba kuna utoaji wa chanjo ya uviko 19 ambao unaendelea katika vituo vyetu vya serikali, hospitali zetu za mikoa ambao ni Mount Meru, hospitali za wilaya ya Njiro, kituo cha afya ya Kaloleni, kituo cha afya cha Levolosi, kituo cha afya cha Mureti na chuo cha uhasibu Njiro. Hivyo basi vijana muwe chachu ya kufikisha elimu sahihi kwa jamii ili makundi tajwa yaende kupata chanjo ya uviko 19. Upotoshaji uliokuwepo, naomba nyinyi vijana mwende mkaufute, kwa sababu uviko 19 ukiendelea kuchanja bado utajikinga. Lakini hizi dhana potofu ambazo wazazi wanaoambia watoto, mkiona magari ya serikali kimbieni, nendeni kasemeni uviko 19, ikiwepo hapo kwa sisi kuvaa barakoa, lakini pia kuchanja, ambapo Mheshimiwa Rais wetu ameanza kujitoa yeye, ameanza yeye kuwa namba moja kujitoa kwenye kuchanja, na wengine wote tumefuata. Si mnajua kwamba chanjo hizi ziko salama, au sio? Kwa hiyo mueleze nyumbani kwamba chanjo hizi ni salama, wasikimbie, serikali yao inawapenda, na kwa sababu inawapenda, Mheshimiwa Rais ameonyesha yeye kwanza jitihada ya kujitoa yeye mwenyewe kabla ya kuyapelekea watoto wake. Hakuna kama hivyo. Kuna kama hilo? Mama anawalinda watoto wake. Mheshimiwa Rais analinda watoto wake, ndio maana anayafanya haya kulinda taifa lake ili liwe na maendeleo, ili liwe na wananchi bora, ili liwe na viongozi wataalamu bora. Bila afya njema hakuna maendeleo. Arusha oye! Vijana oye! Tatu.
Katika maisha ya mwanadamu, maendeleo ya kwanza ama maendeleo ya muhimu ni afya. Hivyo nilikuwa napenda kuwahamasisha sana. Naelewa katika halmashauri tuna mikakati na mwendelezo tunaofanya kwa masuala ya afya katika jiji la Arusha, lakini pia katika shule zetu zote. Lakini nilikuwa napenda niwahamasishe wazazi wenzangu, na tutaenda kufanya hayo katika umoja wetu kama madiwani wa jiji la Arusha, tukishirikiana na walimu na kupitia kamati na bodi za shule, kwamba wazazi Tuweze kuwahamasisha watoto wetu wapate vipimo vya afya, ikiwemo watoto wa kike kufanyiwa uchunguzi wa shingo ya kizazi.
Taifa la kesho. Wazee, wazee, wazee,